Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi aliyopokea al-Imam Abu Daud, kadhalika al-Imam Ibn Majah katika sunani zao, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin al-amalu as-salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna siku yoyote amali njema katika siku hizo ni bora zaidi kuliko amali njema katika masiku haya 10. Hakuna siku yoyote ambayo amali njema inakuwa ni bora zaidi na inapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko katika hizi siku 10. Ma min ayamin al'amalu as-salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko hizi siku 10. Hakuna siku yoyote ambayo amali njema katika siku hizo ni bora na inapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko katika siku hizi 10. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu taala katika kuelezea ubora wa siku hizi katika kitabu chake Fathul Bari ambayo ni sharhi ya Sahih al-Bukhari, anaeleza kwa kusema walladhi yadhhar anna as-sababa fi imtiyazi 10 min Dhul-Hijja limakan ijtima'i ummahati al-ibadati fihi. Anasema na lile ambalo linadhihiri, jambo lililodhahir lililodhihirika ni kwamba sababu ya kutengeka kwake kuwa ni siku za kipekee hizi siku 10 katika mwezi wa mfunguo tatu ni kwa sababu ya ile nafasi ya kukusanyika misingi ya ibada ndani yake. Zile ibada kubwa zinakusanyika ndani ya siku hizi. Pengine sababu ya dhahiri inavyoonekana, pengine sababu iliyopelekea ubora wa siku hizi ni mkusanyiko wa ibada hizi nyingi kubwa, zote zikawa zinapatikana ndani ya siku 10 hizi. Wa hiya salah, na ibada zenyewe ni swala. Kama ilivyopatikana swala katika siku nyingine, hupatikana katika siku 10 hizi za mwanzo wa mwezi wa mfungo tatu. Kadhalika asiyam, watu hufunga kwa kukithirisha amali za khair, watu hufunga kwa wingi katika siku hizi. Mtu anaweza kufunga siku 8, mwingine akafunga siku 9, mwingine chini ya hapo. Alhasil, hupatikana kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa njia ya saumu, wasadaqa, na watu kutoa sadaka, walhajj, na hajj. Wala yati dhalika fi ghairihi, na hilo haliji katika isiyokuwa siku hizo, halipatikani jambo hilo nje ya siku hizi. Pengine ukapata saumu huko, ukapata sala, lakini haji isipatikane. Haji inapatikana katika siku hizi, kwa sababu ndani ya siku hizi ndiyo kuna yaumu tarwiya, ndani ya siku hizi ndiyo kuna yaumu Arafa, wal hajju Arafa, na hija ni Arafa. Ndani ya siku hizi ndio hupatikana watu kwenda Muzdalifa, almabit bi Muzdalifa. Kadhalika hupatikana katika siku hizi yaumun nahri, siku ya kuchinja, na watu wakapiga mawe katika aljamarat. Kwa hiyo ibada ambazo zinapatikana ndani ya siku 10 hizi hazipatikani katika siku 10 nyingine wala katika sehemu nyingine katika mwaka mzima. Kwa hiyo pengine sababu ya dhahir, Al-Hafidh bin Hajar anatueleza sababu ya dhahir pengine ni hiyo iliyopelekea kufadhilishwa siku hizi.